Game yao ya kesho, na maana ni game ambayo kwao haina matumaini sana sana sana. Tumeona kwenye upande wa ndege wamejazana watu wengi sana tena sana, na kila mmoja akachukua familia yake, watoto na ni watu kibao wameenda. Ina maana sasa Mama Samia akatoa ndege kwa ajili ya mashabiki kwenda kusupport Young Africans ili waweze kurudi na kikombe. Lakini mimi kwangu mimi nimeona kama ni tofauti. Wengi walioenda pale ni watu ambao wameenda na familia zao na wapenzi wao. Sasa na baadhi wengine viongozi ambao wa kuhudumia jamii. Tumeona wenye vitu wa serikali ya mtaa, tumeona wabunge, tumeona watendaji wa mtaa. Yaani ni jambo ambalo lilienda kule, sio jambo ambalo serikali ambalo limeanti kuweka mashabiki. Mimi ningeona kama saizi sana wangeenda wakina Kindoki, wakina Makame, wangeenda wakina Mwalimu Yanga, yaani watu ambao tunajua kweli hawa ni Young Africans na uwanjani muda mwingi wapo, ni watu ambao wana hamasa kwenye uwanjani. Lakini mimi nimeshindwa kuelewa. Mimi nimeangalia sana, nimeona pale asilimia kubwa sana wengi wameenda na wapenzi zao na watoto zao. Sasa hii mama unakuwa kama vile umetoa ndege kwa ajili ya watu kwenda kufanya starehe. Hii kwanza hapo tu ni laana. Kombe aliuzi likaja. Hiyo tu kwenda na wapenzi nani ni laana. Watu walimantiki kwenda pale kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Hamasa ya Yanga arudi na kombe. Lakini kwa mujibu mimi mwenyewe nilivyoona leo, hiyo ni laana tayari tosha kama Yanga hawezi kuchukua ubingwa.
Lakini sio mashabiki, sio wamekwenda pia.
Wengi wameenda na familia zao, wapenzi wameenda sana, wapenzi na watoto. Kwa hiyo ina maana hakuna mashabiki. Mimi mashabiki wa Yanga wanajulikana. Wengi wanajulikana. Nikutajia kama ambao mimi tayari nishakutajia. Mama, lengo la kutoa ndege serikali waende wapenzi wa Yanga kweli ni wale mashabiki kindakindaki yani ambao Yanga wajulikana. Lakini kwa kuangalia pale ni watu wameenda kufanya kuenjoy na kuenjoy hela za bure, ndege ya bure, wakati huko kuna mambo mengi ya kufanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mimi nasema hawajatendea haki kweli.
Au wana Simba mnaona wivu nini mtani wenu kufikia hapo? Kwa sababu anakuambia kwamba lazima abebe medali, lazima avae medali.
Sio wivu, tungesema wivu ningekwambia sio wivu. Yaani wameenda nia na mazumuni. Ndege itoke kwa ajili ya kwenda mashabiki, nia na mazumuni. Lakini watu waenda ni tofauti na mantiki ya serikali. Sio wivu. Simba haiwezi ikaonea wivu Young Africans hata kidogo. Mafanikio ya Simba ni makubwa sana, ambao Yanga wa struggle eza hata miaka 10 hawezi kuifikia Simba. Simba mambo yao ambao wao wafikia tayari tushapita huko tayari. Almost miaka nyuma ya kadhaa Simba ilishafika finali, tumeona tulimfunga Galilei Stella kule kwao na kwetu wakaja wakatufunga. Kwa hiyo kaniambia Simba anaonea wivu, hamna. Simba wivu wao kwenye klabu bingwa. Aidha wafike kwenye hatua ya finali, aidha wachukue klabu bingwa. Sio kuniambia kombe la shirikisho. Huko siku tena hatuko tena huko.
Lakini unaonaje mtani wako ukimwangalia kwenye fainali hiyo ya pili? Mtani wako ameenda kwa kujiamini sana na wengi wanasema kuwa huenda Yanga akaweza kuchukua ubingwa huo.
Mimi ni kwa haraka haraka Yanga kuchukua ubingwa ni ngumu sana. Unajua game itakuwa waimeze hapa nyumbani. Wameshinda nyumbani wakasingizia mvua, si uwanja fanya nini na nini. Mbona wenzao wameshinda. Lakini kuna mbele Yanga kwenda kuchukua ubingwa kule mbele ya ardhi ya Kiarabu ni ngumu tena sana tena sana. Wameshindwa hapa kule hawezi. Mimi kwa hivi ubingwa unabaki kule kule nyumbani kwa Waarabu. Wangekuwa wana target nzuri ya kushinda hapa nyumbani kwetu, ungeniambia Yanga bingwa. Kwa mantikio Yanga sio bingwa.
Lakini kwenye msimu huu kwenye michuano ya kimataifa Yanga pia alikuwa na matokeo mazuri kwenye mechi za ugenini. Hii inaelezwa ya kwamba mpaka wananchi wakaanza kujinasibu ya kwamba wakiwa ugenini ndio wanakuwa wana performance nzuri kuliko wakiwa katika uwanja wa Mkapa, ambapo wanakuambia kwa Mkapa kuna vitu vingi sana vinafanyika. Moja kati ya kitu kikubwa kwa Mkapa ambacho kimefanyika ni mtani wako kuuchezea uwanja wa Mkapa. Yaani kuna vitu ambavyo vinavifanya pale, ndio maana unakuwa uwanja mgumu sana kwao, lakini wanapokuwa nje ndio wanacheza mpira sasa. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba tegemeeni mpira, lakini pia tegemeeni na wananchi kurudi na kombe hapa la shirikisho.
Wakisema kwa Mkapa vitu vingi vinafanyika. Simba ilicheza robo finali kwa Mkapa na Wydad. Akachukua goli moja. Ushaona eh?
Wao walikuja kucheza na timu ya River hapa akamfunga. Walikuja kucheza na Marumo akamfunga. Lakini ukiniambia eti kwa Mkapa kuna shida, mbona mechi za robo za makundi alishinda hapa? Ni walizidiwa mbinu tu. Mbinu za Waarabu zilikuwa ni kushinda Yanga. Waarabu wako vizuri. Kwa hiyo target yao kushinda hapa lakini imeshindikana. Lakini ukiniambia tu kwa Mkapa kuna vitu vingi, asio wana logo, sio kitu gani. Hii ni huyo mtu siku zote mtu ambaye aliyeshindwa kitu lazima atoe sababu. Hii ni dalili Yanga kubwa tayari kesho wameshindwa. Mimi nakwambia Shem, kombe Yanga hawezi kuchukua. Hana sababu, hana uwezo wa kumfunga yule Algeria kule kwao. Hana uwezo hana. Kwa hiyo wakitoa sababu zao za kusema hapa mbele kuna vitu vingi, hata wao wenyewe Yanga tena katika watu timu ambazo zinaongoza kwa ushirikina, Yanga ya kwanza kwa Tanzania. Yanga ni ya kwanza. Mimi nakwambia Yanga ni ya kwanza. Lakini kuna meti wameshindwa hapa nyumbani, haiwezekani. Hapo ndo basi. Maana sasa hivi wametia sala, wameenda kule na ndege ya mama kwenda kuenjoy na wapenzi zao tu basi. Hamna chochote cha maana. Wapenzi kibao tumeona mibonge ya mijimama hiyo. Sasa Tanzania hii si kwenda kutia hasara tu serikali.
Wameenda na
Na mijimama hiyo sasa hivi ina maana hii haya mambo.
wanasema mashabiki wa Yanga wanalalamika bwana, wengine wameachwa.
Sasa wale walioachwa ndo mashabiki kweli kweli. Wakina Makame kweli kweli, lakini ukiniambia hao walioenda, brother, tumeona. Hebu angalia kwenye mitandao. Tumeona imeenda mifurushi ya mijitu, yani hiyo, yani kule migesti imeenda kujaa tu, yani kule ni rana imeenda kufanyika tu. Yeye wake za watu wamechukuliwa hapa, mtu kaacha ndoa yake bwana, nimelipiwa na serikali ya bure, kumbe kuna mtu nyuma anaenda naye. Kwa hiyo waenda pale, hii ni laana moja hapo. Yanga hawezi kuchukua ubingwa kutokana waenda kule sio watu wa mpira. Wamefanya nini starehe tu katika kwenye nchi na kule waangalie nchi ya Kiarabu ile. Hey. Na zile hoteli zao zile zina kamera, waangalie wasije wakachafua vitu vya watu kwenye mahoteli wakaenda jela. Mimi nakwambia ndege ya mama akakosea na Karia alimwambia achana kutoa ndege, hao watu washafungwa.
Ndege ya mama si ipo?
Watu washafungwa. Aliongea Karia akaonekana mbaya. Mama akakosea. Hivi angekuwa John Pombe Joseph Magufuli, chuma kile jembe, angetoa ndege. Angetoa ndege John. Watu wakaenjoy na mizigo yao. Si rahisi. Mama hapa tukifanya
Mbona kama wana Simba imewauma hivi?
sisi hatuwezi kuma hata kidogo. Mafanikio ya Yanga sisi hatuwezi yakatuma. Simba ina mafanikio makubwa sana katika Afrika hii na duniani kote kwa ujumla. Simba ni timu kubwa. Simba ina hadhi kubwa katika Afrika. Simba ni timu ambayo ina ubora zaidi. Kwa hiyo naambia Simba ina chuki na Young Africans, hicho kitu hakuna hata kidogo.
Neno lako la mwisho ni lipi hasa hasa na swala hili ambalo Yanga wanasubiria siku ya kesho?
Mimi nasema tu neno langu la mwisho kwanza, wameenda wamefika kule, tumeona wametia sasa serikali na imani ile kombe litakuja, na hii shoti ambayo itoa serikali wakae chini, GSM apigwe hesabu.